Ya kujua mwanamke anatazamaje mahusiano. Hicho ni kitu cha muhimu sana ukielewa, my brother. Kabla hujaingia kwenye inbox ya mwanamke yeyote, lazima ujue wanawake wanatazamaje mahusiano sasa hivi.
SAUTI YA MZEE Sonelo.
Wanatazamaje? Wanatazama kwamba wao ndo malkia, wao ndo wanatakiwa kunyenyekewa sana. Ndivyo wanavyotazama mahusiano. Wanatazama kwamba wao ndio wanaotoa mahusiano, na ndio maana wanaume wengi wanaomba mahusiano pale inbox. Ah, bwana, mimi naomba sana unikubalie, naomba sana unipokee, naomba sana tuingie kwenye mahusiano, naomba sana. Ndio maana unafeli, ndio maana unafeli, ndio maana wanakupelekesha sana, ndio maana wewe unakuwa ng'ombe wao sana. Jinsi ambavyo anatazama familia, jinsi ambavyo anatazama ngono, jinsi ambavyo anatazama uchumba ama ndoa na mengine mengi sana. Kwa hiyo wewe unaingia kwenye inbox yake, lakini wakati huo huyo mwanamke ambaye unaingia kwenye inbox yake anatazama ndoa. Yeye anataka ndoa, hataki mahusiano. Na mwanamke mmoja hivi juzi tu hapa niko chat naye, ingia kwenye inbox yake pale, message ya kwanza tu, ya pili, akapiga simu, akapiga voice call. Kwa namna wataalamu watafanya, anacheza na emotions, piga voice call moja kwa moja. Ah, mimi kusema kweli, nataka ndoa. Sema okay, yeah, nataka ndoa, yeah, mimi nataka ndoa saizi. Ah, nataka mwanaume ambaye ametulia, mwanaume ambaye yupo stable, tuanzishe familia. Mimi muda huu nataka ndoa, nataka mahusiano. Mbea okay. Sasa mimi nataka mahusiano, kwa hiyo tunapishana hapo sasa. Hapo manake no way, manake wewe sasa songa.